Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu ama maelezo yetu kuhusu ulumul Quran kupitia kitabu cha Alqawaid Alasasiya fi Ulumul Quran cha Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki. Leo tuko katika masala ya alqasam fi al-Quran, viapo katika Quran. Kama tulivyoeleza kwamba Qur'ani ni maneno kama maneno ya binadamu wengine, ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ametaka kuyafanya maneno ambayo yataeleweka na binadamu. Kwa hiyo yametungwa kama mtungo wa maneno ya binadamu na uslubi zake. Kwa hiyo maneno Mwenyezi Mungu ya Qur'ani ameyatunga kwa namna ambayo tutaweza kuyafahamu na tutaweza kwenda nayo, au pengine tutaweza kuyaiga kwa sababu yalivyokuwa yamefaulu na yako juu. Qur'an inayo mazungumzo tofauti tofauti katika mazungumzo yake, mojawapo ni qasam, ni kuapa, ambayo ni moja katika sampuli za mazungumzo ya binadamu kwamba na wao pia huwa wakiapa. Kwa hiyo alqasam huwa alhalf walyamin, ni kuapa na kula yamini, yote ni maana mamoja. Qasam na half na yamin ni takriban yote ni maana mamoja, isipokuwa qasam wasema kwamba ni ina nguvu zaidi kimaana, japo yote ni kuapa, lakini half mara nyingi ni kuapa urongo ama ni kuapa ambayo haina hakika, lakini alqasam mara nyingi huwa ni kuapa ambayo ina hakika, hasa katika matumizi ya Qur'ani. Ukiangalia katika Qur'ani utaona mara nyingi, ukiona qasam utaona wale waliokuwa Mwenyezi Mungu akiwatumia qasam, watu wako wamejipanga na le viapo vao, wakisema, akielezea wale watu wa ashabul janna, idh aqsamu la yusrimunaha wa aqsamu billahi jahda aymanihim, wani watu wamejipanga kwamba wataka kutekeleza kile kiapo. Lakini ikija masala ni ya half katika Qur'ani utaona halafi mahin, ni mwenye kuapa sana, yani mtu huapa bila kwamba alitukule uzito lile la kuapa. Kuna nini tofauti kidogo katika masala haya yote, yani katika faida ambazo tunaweza pengine haziko katika nini, ni maelezo zaidi, lakini atuelezee hapa. Wal maqsud min alqasami fi alquran huwa tahqiqu alkhabari wa tawkid, lilokusudiwa katika Qur'ani ni kule kuhakikisha habari na kuitilia nguvu. Ndio maana ya kuapa, ni kuapa lile neno nalolizungumza liwe ni neno ambalo litakuwa lina uzito wake na mtu atalikubali, hata kama pengine ni neno ambalo hakuwa hataki kulikubali, lakini baada ya kiapo itambidi akubali. Waqad istaskala ba'dhum, na wengine wamefanya wasiwasi, wameona uzito na wameona mushkili wuqul qasam min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuapa. Itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kuapa? Faqala, wakauliza, ma maana alqasami minhu ta'ala, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake nini akiapa? Yani una haja gani Mwenyezi Mungu akiapa? Kwani Mwenyezi Mungu haaminiki? Mwenyezi Mungu ni mrongo? Au apa kwa sababu amwapia nani? Ana hamu gani Mwenyezi Mungu watu wamwamini? Fa innahu in kana li ajli almu'min falmu'min musaddiq, ikiwa kwa ajili ya waumini, waumini ashasadiki bimujaradi al-ikhbar, madamu Mwenyezi Mungu asema hivi na sisi ni waumini, hatuna haja tusikie Mwenyezi Mungu akiapa ndo tuweze kuamini. Min ghairi qasam. Wa in kana li ajli al-kafir fala yufidu, na ikiwa ni kafiri hataki hapa faida yake ni hata madamu mimi yeye haamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dalili zote ambazo ziko haziamini, kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu akiapa haina faida kwa kafiri. Waujiba, basi amejibiwa bi anna alqur'ana nazala bi lughati al-arab, kwamba Qur'ani imeshuka kwa maelezo kwa lugha ya Kiarabu. Wa min adatiha, na sampuli zake na ada zake na dasturi za Waarabu, alqasam, kuapa, idha aradat an tuakida amran, wakitaka kuhakikisha jambo na kutilia uzito na kutaka liaminike.
basi huwa wakitumia kiapo. Hilo ni jibu la kwanza. Wajaba Abul Qasim al-Qushairi bi anna Allah dhakara al-qasam likamali al-hujjati wa takidiha, ametaja hiki kiapo kwa ajili ya kutimiza ile hujja na kuitilia nguvu kwamba bwana, hili jambo liko na ni hakika kwamba liko. Waweza mtu pengine akakwambia jambo ukawa ameniambia kitu lakini sijui uko serious ama vipi, lakini wakati Mwenyezi Mungu atakapokuambia kwamba jambo fulani liko, kisha akarudi akaapa juu yake, bila shaka ni kwamba hapo sasa huna namna ya kufikiria kwamba ndio ama sio. Wadhalika lianna alhukma yafsilu baina alithnaini, kwa sababu hukmu yufsalu bithnaini, hukmu hukatika kwa mambo mawili, ima bishahadati au bilqasam, ima kwa shahada, kwa ushahidi au kwa kiapo. Yani kawaida mtu ukiwa una matatizo na mtu, ukiwataka kuhakikisha mashtaka yako dhidi ya mtu, basi ima utakuwa una ushahidi ama utaapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa, ametumia kiapo. Fadhakara Allah Ta'ala fi kitabi nawaini hata la yabqa lahum hujja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa sampuli zote mbili za shahada aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilm. Yeye Mwenyezi Mungu ametoa shahidi na malaika wameshatoa shahidi na watu wenye elimu kadhalika wametoa ushahidi, washuhudia hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina wasiwasi. Kisha amerudi tena akaapa qul i wa rabbi innahu lahaq, akaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni haki, ni ukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametumia zote sampuli mbili ili kusudi usije kuuliza kwamba hili jambo lilikuwa ni hakika ama lilikuwa ni wasiwasi, ni hakika. Tayib, wala yakunu alqasam illa bismin muazzam, wala kule kuapa hakuwi isipokuwa kwa jina tukufu, jina kubwa. Waqad aqsama Allahu ta'ala binafsihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwake kwa nafsi yake mwenyewe, fi sab'ati mawadhi, katika sehemu saba katika Qur'ani aliposema fa wa rabbis samai wal ard innahu lahaq, aliposema namna hiyo, qul i wa rabbi, kadhalika hiyo hapa Mwenyezi Mungu rabbi samai wal ardhi ni yeye, atuambia kwamba ni haki. Qul i wa rabbi, wa rabbi ndio, wa rabbi ni wao, ni wao qasam. Qul bala wa rabbi latub'athunna, wa rabbi ni qasam. Fa wa rabbika lanahshurannahum washayatin, hiyo nini ni qasam. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, hiyo pia ni qasam. Fala wa rabbika ni qasam ya kukanusha, la yu'minuna, hawaamini. Fala uqsimu, hii ni la hapa ni sila, wasema kwamba ni ya maana ni taukid peke yake. Uqsimu maana yake kwamba Mwenyezi Mungu aapa bi rabbil mashariqi wal magharib. Hizi sehemu saba ndizo ambazo ziko katika Qur'ani zimeapiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu ama kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ama zinazobakia walbaqi kulluhu qasama bimakhluqati, ameapa kwa viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapia huwa kutuonyesha umuhimu wa kile kitu, hata kama kwamba pengine hatukioni ukubwa wake sisi, lakini ni kitu ambacho kina umuhimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia ili tuone ukubwa wake na umuhimu wake akikiapia. Mathalan watini wazaitun, watini wazaitun, hiyo ameapa watini wazaitun ni matini na mazaitun. Wasafati ni masala ya kuapa mara nyingine kwa malaika, kwa pepo katika kama walmursalati, kama vitu mbalimbali ambazo farasi wanaokimbia na vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia. Washamsi, jua, waleli na usiku, wadhuha na aitaje na dhuha, wakati wa dhuha ambao ni wakati wa saa 4 mara nyingi ya mtana ama time kama hizo. Fala uqsimu bil khunnasi, fala uqsimu bil khunnasi, kwa hizo khunnas ni katika sampuli za nyakati za usiku za au sampuli za watu ambao wako katika kufitini watu na namna hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia ziapo mbalimbali katika hizo, kama masala hayo ya sayari, masala ya nyakati, masala ya wanyama, masala ya matunda, zitu mbalimbali katika hizo tulizoelezwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezitumia vitu zake, na akiapa mara nyingi wataka kuonyesha umuhimu wa zile zitu. Kidogo hapa naona kama nimekosea. Naweza kurudia. Na ziliobakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ameapa kwa viumbe vyake, ka kaulihi Ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watini wazaituni, kwa hiyo tini na zaitun, waswafati, na hiyo ninio malaika, washamsi, na majua, waleili, wadhuha, na nyakati mbalimbali, fala uqsimu bil khunasi, kwa sayari na nyota mbalimbali. Kwa hivyo utaona katika hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa pepo, ameapa kwa wanyama kama kina waladiyati, ameapa kwa malaika wanaziati wasafati, ameapa kwa nyakati wa shamsi, wa leili wa nahari wa dhuha, ameapa kwa sayari hizo alkhunasi wa tariqi wa shamsi na mfano hizo zitu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia katika kuapa kwake, na vitu vyenyewe ni kutuonyesha umuhimu wake. Vitu kama hivi vikiwa vikubwa, vikiwa vidogo, lakini ni vitu ambavyo tofauti tuviangazie. Fa in qila, lakini ikiulizwa, kaifa aqsama bil khalqi, itakuwa vipi Mwenyezi Mungu aape kwa viumbe? Waqad warada nahyu anil qasam bi ghairi llah, na ilhali tumezuiwa sisi kuapa kwa kitu kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujiba anhu bi aujuh, atajibiwa kwa sampuli tele, yani kwa njia mbalimbali. Minha anna hadha khasun billahi jalla jalaluhu wa huwa al-ilahu al-ma'bud, hii ni imehusikwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anayefaa kuapa kwa kitu chengine si kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yeye mwenyewe. Yuqsimu bima shaa min khalqi, ataapa kwa atakacho, si ni viumbe vyake. Nataka kuonesha kwamba ameumba hiki na hiki, aweze kukitaja wakati wote, basi ni zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wala yasihu li ghairi llahi jalla jalaluhu, wala haisihi kwa mtu mwingine isipokuwa yeye. Ni kama wewe unapojifakhiri kwamba nimeshona kanzu fulani, nimeshona ninio nguo za aina fulani, wakati ikiwa ni mshoni, ikiwa ni muundaji wa vitu vya nyumbani, utaeleza kwamba mimi nimeunda kitu fulani, simuona kitu fulani, simuona msikiti fulani nilivyofanya, simuona pahala fulani. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile vitu ambavyo ameviumba yeye, aweza kujifakhiri na kitu chochote, aweza kukitaja kitu chochote, na hakuna mwenye kumtia makosani. Waqala ulama aqsama Allahu ta'ala bin nabii fi qawlihi la'amruka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemwapia, litaarifa nasi adhamatahu, kwa sababu watu wajue ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam indallahi wa makanatahu ladaihi, na nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma huwa subhanahu wa ta'ala yuqsimu ala usuli al-iman, kisha Mwenyezi Mungu aapa kwa vitu hivi, kwa imani alati tajibu ala al-khalqi ma'rifatuha, taratan yuqsimu ala at-tauhid, mara nyingine aapa kwa ajili ya tauhid, wa taratan yuqsimu ala anna al-Qur'ana haq, aapa kwa ajili tuelewe kwamba Qur'ani haq, yani malengo ya kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taratan ala anna rasula haq, na hapa kwa tuelewe kwamba mtume ni kweli. Wa taratan ala aljazai wal wa'di wal wa'id, hapa kwa ajili ya malipo na waadi na aloahidi watu wema, wal wa'id alo wakemea makamio alowekea watu waovu. Wataratan ala hali linsan, akimweleza mwanadamu kwamba ni mtu dhaifu. Mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeelewa kwamba ametumia uslubu wa kuapa katika Qur'ani tukufu, na uslubi kama hunu wasiha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye afaa kutumia uslubi wote ambao sisi tutumia ili kuonyesha umuhimu wa Qur'ani na kutufunga hoja na kutufunga midomo sisi tusiweze kusema kwamba hatukufikiria kwamba ni hivyo, hatukudhania kwamba itakuwa ni kweli na mfano maneno kama hayo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuapa chochote katika viumbe vyake, akatumia kitu chochote kutilia nguvu maneno yake, na hilo kwa sababu kutuonyesha ukubwa wake na kwa sababu kutuonyesha umuhimu wa kile kitu ambacho amekiapia, na mfano mwingine kama hayo. Haya masala ya kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuapa mara nyingi huja wakati ikiwa kuna ushindani, kuna mtu ambao, kuna watu ambao hawaweza kuwa hawaamini, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa. Na katika Qur'ani vile vile imekuja masala baada ya kuapa, masala ya mijadala, masala ya kushindana, masala ya watu kushindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye atawajibu kimantiki, atawajibu kwa hoja, atawajibu kwa maelezo ambayo watafahamu kwamba hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni la kweli. Ishtamala al-Qur'anu al-Karim al-Azim, imekusanya Qur'ani kubwa tukufu, ala jamii anwa'i al-barahin wal adilla. Tuelezea jadalu al-Qur'an, mjadala wa Qur'ani ama dalili ziliyoko ndani ya Qur'an, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akitoa dalili kutetea mambo yake. Wama min burhanin wa dilalatin wa taqsim wa tahdhir, na yaliyomo katika burhan, katika dalili, wa dalalatin maana mamoja, dalala na burhan ni maana za kukurubiana, dalala ni kitu cha kupekea kufahamu kitu, wa taqsim na kugawanya vitu, wa tahdhir na kuhadharisha, yubna min kulliyati almalumat, ambazo hutengezwa huundwa zile hizi hizi hutengezwa zote, na mtu akitaka kuzungumza apanga maneno yake, hiki kimetokamana na nini, nitanena vipi, hiki kimetokamana na nini, nitakisifu vipi, ili kusudi nikimueleza mtu aelewe, na kadhalika asiwe na hoja ya kunirudi, kwa sababu aelewa kile. Mathalan nikieleza kwamba kofia ni katika nguo, aelewa kwamba kofia ni katika nguo kinamna gani. Akieleza kwamba saa je ni katika mapambo ama ni katika nguo, aeleza kinamna gani, ana hoja gani za kueleza hiki kitu kiko pahala gani, ndo yani kulia yake uninio jumla yake yatokamana na kitu gani. Kwa hiyo katika Qur'ani ziko hizo zote zimetumika dalili ambazo zimetokamana na mambo ambayo yatokamana na akli au na sam'i na mashikio, illa wa kitabullahi qad nataqa bihi, isipokuwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yako hakuna, tuambie hakuna burhan wala dalili wala taksim, kuzipambanua vitu, kuziweka mbalimbali vitu, isipokuwa utaona katika Qur'ani ziko. Lakin auradahu ala adati al-arab, lakini amezileta kwa ada ya Waarabu, duna daqaika turuki almutakallimina, bila kutumia zile daqaiq, yani elimu za ndani ama zipimo za ndani za zidogo zidogo ambazo zina undani kabisa za waliokuwa wakitumia wale mutakallimina, wale watu waliozoea kushindana, waliosomea mantiki, waliosomea namna ya kuzungumza na watu na kutoa hoja, akawa atazungumza kitu pengine kiji point kidogo tu ambacho kitakuwa pengine kitampa nafasi ya mtu kuweza kushinda. Lakini hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyatumia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakuhitajia kutumia dalili za undani sana ambazo mpaka mtu afikirie, bali ametumia dalili ambazo mtu yoyote aweza kufahamu haraka haraka kwamba hili ni kweli, dalili za basit, dalili za mbembe, dalili za badihia za ambazo ni rahisi kufahamika.
Liamrain, kwa mambo mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia hili kwa ajili ya mambo mawili. Ahaduhuma bisababi ma qalahu, moja ni kwa sababu ya alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min rasulin, hatukutumiliza mtume ila bilisani qaumihi, isipokuwa kwa ulimi, kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili apate kuwabainishia. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia katika kitabu chake, katika mazungumzo yake na mitume wake lugha ambazo zina undani, kwa sababu amezungumza ile lugha ambayo yatumika na watu wataifahamu kwa haraka, wale watu ambao awatumia ule mtume. Wathani, pili, anna almaila la turuqi tariqi almuhajjati, mwenye kupondokea, mwenye kupendelea ndia za kushindana, huwa alajiz an iqamati alhujjati biljali, ni yule aliyeshindwa na kusimamisha huja kwa mambo ambayo yako wazi. Yani kitu kiko wazi, watu wakiona hiki chafaa ama hakifaa, hiki ndio ama sio, ikawa wewe watafuta njia za ndani za kusomea na kuzamia, ili hali waweza kupata namna ya rahisi mtu akakuelewa kwa wepesi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhitajia hizo, kwa sababu yeye ajua namna gani mambo haya ambayo ni wazi nitaweza kuyafahamisha kiuwazi bila kuhitajia mtu afikirie sana, achambue sana. Na ukitaka kuchambua pia utachambua na utapata ile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia. Lakini ukiangalia tu li awali wahla, ukiangalia tu mara moja, utaona kwamba hili kitu ni kina chafahamika. Atuambia almailu ila tariqi almuhajjati, ule mwenye kupondokea, mwenye kupendelea ndia za kushindana na kutoleana huja na kupa madalili ya ndani, huwa alajiz an iqamati alhujjati biljali min alkalam, ni ule ambaye ameshindwa kutoa huja kwa maneno ambayo yako wazi. Mtana jua limetokeza, ama unaweza kumwambia mtu sasa ni asubuhi imesha kuingia, badala wewe umwambie angalia nje utaona mwangaza, waambia huoni bana, jua huwa likitokeza time fulani, dakika fulani na kadhaa, hapo huwa ndio jua likitokeza. Kwa hivyo sasa limeshakupita dakika kadhaa, kwa hiyo umeshajua tayari sasa litakuwa limeshakutokeza. Yani ukatumia dalili ndefu, ilhali uweza kumwambia tu angalia dirishani uone mwangaza, ujue kwamba ni jua limetokeza. Iwe ni dalili nyepesi ya kumfanya mtu aweze kufahamu kwamba ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake hakutumia ndia ndefu, japokuwa kinayo na ndia ndefu. Ukitaka kutumia ndia ndefu, wewe mwenye kufuata ndia ndefu utaziona namna ya kupita, na ule ambaye hana haja ndia ndefu naye pia atafika pale atakapo bila ya kusumbuka, bila kuhitaji kutumia akili yake kwa wingi. Fa inna man istata'a yafhama bil awdah alladhi yafhamu al-aktharuna lam yanhatta ila al-aghmad alladhi la ya'rifu ila al-aqallun, kwa sababu ule ambaye aweza kufahamu yaliyoko wazi ambayo watu wengi watalifahamu, lam yanhat, hashuki ila al-aghmad, akatafuta yale yaliyozama ndani, alladhi la ya'rifu ila al-aqallun, ambayo si wingi wao hawajui isipokuwa wale wachache. Walam yakun mulghizan, wala hatotafuta vitendawili, atafute maneno ya lo sokotana na maneno yaliyoingiana ambayo mpaka mtu achemshe bongo ndo aweze kutambua maana yake. Fakhraja taala, akatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhatabati, maneno yake, fi muhajati khalqihi fi ajli sura, katika kushindana na watu wake na viumbe wake kwa ndia nyepesi. Bwana, jua limetoka, angalia nje, mwanga tele, ule mwanga wa jua imekwisha. Kama ataka kuamini, hutaki kuamini, sasa wewe hiyo bahati yako, lakini huna haja ya kumwambia mtu bwana kwamba sasa ni saa ngapi na dakika ngapi na jua lilitoka saa ngapi, kawaida kutoka saa ngapi na hapa kwetu. Huna haja ya kumwambia mtu maneno hayo yote. Angalia ndia rahisi, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotumia. Liyafahama al-amma, kwa sababu kwa hoja hii hata wale awam watafahamu, lakini mtu ambaye hafuati mambo ya saa, waanze kutaja mambo ya saa na tarehe, jua liko katika upande fulani siku hizi, waona kivuli kile kimetokea kimemili upande fulani, kwa hivyo yani maneno marefu ambayo mtu mwingine aweza sifahamu azungumza kitu gani, na aweza kuona pengine wewe bambanya Wahanyahanya kutaka kuthibitisha jua limedhihiri, ilhali huna hoja ambazo yeye mwenyewe azielewa, afikiri kama kwamba huna hoja ya kikweli. Kwa hivyo ama watafahamu min jaliha, kwa ule uwazi wake, ma yuqni'uhum watulzimuhum alhujja au watalzamuhum alhujja, hujja itawalazimu ama itawalazimisha hujja kwamba bwana, hili kweli sisi hatuelewi mambo mingi, lakini hili pia tumelelewa sasa. Watafhamu alkhawas min athnaiha ma yurbi ala ma adrakahu fahamu alkhutaba, na wale watu hasa wataweza kufahamu zaidi ya yale ambayo wamefahamu wale wenye kuhutubiwa ama wenye kuhutubu, yani maneno yale ambayo watu yazungumza kwa jumla, wale ambao ni watu wenye akili watafahamu undani wake. Kuna mambo ambayo yatapita pale ambapo mtu atarajia yafahamike ama huonekana waziwazi ili yafahamike. Nafikiri lengo la hapa mazungumzo yote haya ni kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kutumia hoja za wazi wazi, hoja rahisi, hoja nyepesi, hoja ambazo hazitaki kuchemsha bongo sana, ni kwa sababu watu wote waweze kufahamu hoja kama hizi, wala wasiwe na haja ya kutumia akili kuwafahamu, kwa sababu kuna wengine ambao hawana time ya kutumia akili, hawana namna ya kutumia akili, kwa hiyo itakuwa zile hoja hazitowapata. Kwa hivyo ni sharti tutumie maneno mepesi kama alivyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili zile hoja ziweze kuwafikia watu wote na waweze kukubali yale yaliyokusudiwa. Wa min amthilati dhalika, mfano hayo, annahu istadalla subhanahu wa ta'ala ala al-maadi al-jismi, kwamba kutarudishwa kiwiliwili. Mwanadamu akishakufa kiwili chake kitarudi. Ehe, dalili yako gani? Huna haja kueleza kwamba unaona mtu akifa katika mwili wake kuna vitu fulani hubakia haviozi hivyo, kwa sababu vitu hivyo katika ukisoma katika biology utajua kwamba kitu hicho kina kadhaa. Haina haja masala haya. Mtueleza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuamini kwamba tutafufuliwa? Ahaduha qiyasu al-i'adati ala al-ibtida, akakisia kwamba madamu tumeanza tuweza kufanya tena mara pili. Kazi rahisi. Kama qala taala, kama badaakum taudun, kama mlivyoanza mtarejeshwa. Si mmeumbwa mwanzo, kitu gani kitakachokumshinda mtu aliokuumba mwanzo sikuregeshe tena mara pili? Kama badana wala khalqin nuiduhu afaina bil khalqi alawwal, tumeshindwa je kwa maumbo ya mwanzo? Kwa mwanzo tulivyokuwa tumeumbwa kuna shida yote mliona, ili baadaye tukitaka kuwaregesha hiyo shida itatutokea. Madamu mara kwanza tuliweza kuwaumba bila shida yote, na sasa tutawaumba tu. Hii ni lugha nyepesi kwa mtu ambaye hata ambaye hana fikra za undani aweza kufahamu kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza, madamu aliniumba hivi nikawa niko, nataka tena kuniumba baada kwa nimeondoka kuniregesha, aweza pia. Hiyo ni la kwanza. La pili, qiyasu al-i'adati ala khalqi samawati wal ardi bitariqi al-aula, kukisia kwamba hawa wanadamu wapesi, wanadamu wadogo, hebu wakisie na mbingu na ardhi. Ni aula waumbwe hawa kuliko kuumbwa mbingu na ardhi. Madamu tumeweza sisi kuumba viumbe vikubwa vikubwa vya ardhi na mbingu na majabali na mambo makubwa makubwa, basi wanadamu kitu gani? Wanadamu kitu cha mara moja tu tutakifanya tukimaliza. Awalaysa alladhi khalaqa samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi hawezi kuwaumba na wao tena? Je, haiwezekani? Bila shaka ni yawezekana, madamu Mwenyezi Mungu ameweza kuumba mbingu na ardhi, kukuumba wewe si chochote. Hiyo ya pili. Thalithu, ya tatu, qiyasul i'adati ala ihya'i al-ard, kukisia kuregesha maumbile kama vile inavyoregeshwa ardhi iliyokufa baada mauti, baada ya kufa, bil matari wan nabat, ardhi utaiona imekufa kabisa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, ikainuka tena akatoa mimea akatengeneza mabustani mazuri ya kung'ara. Hiyo yote Mwenyezi Mungu waweza kupita pahala ukakuta kumekauka chaka, miti yote imekuwa rangi ya manjano, Mara ukishtuka baada ya muda kukinyesha mvua kumesha kubadilika, kumekuwa rangi ya green. Hili ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuihuisha ardhi. Kwa hivyo na wewe ukikauka mifupa yako aweza kadhalika vile vile kakuregesha ukarudi uhai. Rabiuha ya nne, qiyasul i'adati ala ikhraji an-nari min ash-shajari al-akhdar, ni kuweza mpaka kutoa moto kutoka katika mti wa rangi ya kijani, mti mbichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutoa moto ambao katika mti mbichi. Bila shaka kutoa kitu chochote, kutoa mwanadamu, kumregesha mwanadamu katika mifupa yake iliyokauka si kitu chochote. Waqad rawa al-Hakim wa ghayruhu an Ubay bin Khalaf jaa bi'adhmi fafattahu, alikuja kwa Mwenyezi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mfupa akauvunda vunda namna ina akaufanya namna ukawa hauna, akaufanya kama sampuli ya kuvunda vunda na kusaga. Faqala yuhyi hadha Allahu hadha ba'da ma baliya waram, Mwenyezi Mungu aweza kufanya kuregesha tena huno, yani akaushika namna ni kama ataka kukangura na kutoa toa ile unga wake ubadilike kabisa. Je, Mwenyezi Mungu aweza kushika tena huno mfupa akauregesha baada ya kuwa umeoza na umetakalika? Faanzalallahu subhanahu wa ta'ala qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, Mwenyezi Mungu aliuhuisha mara kwanza na mara pili pia hakushindwa. Fastadalla subhanahu wa ta'ala biraddi nash'ati al-ukhra ila al-ula, akatoa dalili Mwenyezi Mungu kuregesha ile ya mwanzo kwa ya pili kwa ile ya kwanza. Madamu mwanzo tuliweza na ya pili pia tutaweza. Waljamu bainahuma biillati alhuduth, na madamu ilikuwa kile hakuna kikazuka, na hiki cha pili pia ambacho makisabu hakuna tena pia chaweza kikazuka. Thumma zada fil hijaj, akaeleza tena katika kunne, katika kushindana sasa. Hiyo dalili ya kwanza kwamba aweza, si alikifanya mara kwanza na sasa hakuna cha kumshinda. Bali si hilo tu, aweza kama vile alivyoweza kufanya alladhi ja'ala lakum ash-shajari al-akhdari nara, alivyoweza kufanya mti wa kijani ukawa ni moto. Hiyo hadha ghayatan fil bayan, fi ghayati al-bayan fi radi shay ila nadhiri, kuregesha kitu katika kulingana kilivyotoka na chenye kufanana nacho. Waljamu bainihima min haythu tabdili al-a'rad alayhima, kubadilisha nini a'rad. Hii kitu kilikuwa ni kizima, kina uhai, kina uhai. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakifanya kikatakalika, kikawa ni kikavu, mtu hata kikishika namna hii aweza kukimumunya, kikamumunyuka, yani kile ile mfupa. Mara pili atuambia mti wa manjano, afa mti wa kijani waweza wakatoa moto. Vitu mbalimbali, kitu chenye rangi ya kijani, mara nyingi mtu kwa rangi ya kijani huwa ni maimai, yani hali yake huwa ni ya ubichi. Huwa vipi mpaka ikatoa moto ambao ni tofauti moto na maji? Kwa hivyo aradh za hizi vitu viwili ni mbalimbali, ni tofauti za ubichi na moto, za ukavu na uhai, ni vitu zina aradhi mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuzipa. Kwa hivyo na hashindwi, madamu hiki kimewezekana na hiki pia kitawezekana. Nyingine, wa min dhalika alistidlal anna sani al-alam wahid, yani hoja ya kuregesha kitu tumemalizana nayo, na tumeona kwamba mazungumzo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na watu basita, watu wepesi, watu ambao waelewa, ambao hawana haja ya kuelezwa kwa nguvu wala kushendemezwa hoja. Maneno ya kawaida. Ikiwa mti wa kijani umeweza kutoa moto, itakuwaje ishindwe mfupa kurudisha mwili uliokuweko mwanzo? Kwa hivyo madamu hili inawezekana, inawezekana. Taib, katika masala mengine ni masala ambayo Mwenyezi Mungu ni mfano tu nitotoa katika masala haya ya hoja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa nini, atupa namna alivyotoa hoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya shirki, kwamba je, kuna mtu mwingine? Wa min dhalika alistidlal, miongoni mwao ni kutoa dalili ala anna sani'a alalam, kwamba muumba dunia wahid ni mmoja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake, bidalalati tamanu'i almushar ilayha, kwa sababu kuna kuziwiana, kuna kutokubaliana manake ilivyoelezwa katika nini, fi qawli law kana fihi maalihatun illa Allah la fasadata, la ingekuwa kuna miungu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la fasadata, kungedangana, zingeharibika. Kwa hiyo ile maana ya mambo kuharibika, utakuta pahala kuna viongozi wingi na kila mmoja na maslahi yake, kila mmoja na mambo yake atakupitisha. Ndio utakuta basi bidi watu wawatiane, wakubaliane makosa kwa sababu ya kwamba hawakubaliani vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye ambaye mwenye kupekesha peke yake, mambo yake hayaendi namna hiyo. Kile ambacho amekipanga kiwe ni lazima kitakuwa vile alivyopanga yeye Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Li'annahu, kwa sababu lau kana lilalami sani'ani, ingekuwa katika dunia kuna waumba wawili, lakana la yajri tadbiruhum ala nidham, ingekuwa ile mipango yao haiendi kwa nidham, wala yatasiqu ala ihkam, wala hatungamani kisawasawa, wala kana alajzu yalhaquma au ahaduma, ingekuwa katika wale wawili hupatikana na ajzi. Kama leo tunavyoona mara nyingi ukiwa pahala kuna viongozi wawili, kuna mmoja lazima atakuwa na nguvu kuliko mwingine, au pengine wote wawili hawana nguvu, kila mmoja huja kati yake akawa hawezi kufanya jambo tofauti na mwenzake, na ndivyo tunavyoona. Lakini katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna namna hiyo, na leo ingekuwa hivyo basi ingekuwa lazima kuna ajizi itampata mmoja wao ama itapata wote. Ingekuwa kuna mtu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasaidiana upekesha ulimwengu, ama wapekesha ulimwengu kila mmoja na namna zake, ingekuwa sasa wadhalika li'annahu law arada ahaduhuma ihya jismi wa arada al-akharu imatatahu, ingekuwa mmoja ataka kuhuisha kiwiliwili, mwingine ataka kukifisha, haba na huyu nafe, haba na huyu na mwate endelee kuishi. Sasa nani atafuata hukumu yake? Na mtu ni hoyo hoyo mmoja, nani ataka mmoja ataka afe, mmoja ataka aendelee kuishi. Fa imma an tunafadha iradatuhuma, imma wakubaliwe wote wawili. Haya, kutakuwa vipi? Kila mmoja awe ataka huyu, wote ataka aishi aishi, na ataka afe afe. Sasa itakuwa vipi hapo? Fayatanaqadhu listihalati tajazzi alfili linfarada alitifaq, wakiwa wameelewana bwana, kila mmoja afanye lile atakalo bwana katika ule mtu. Ah, shauri yako wewe, ataka nini? Ataka huike, sawa na huike. Mimi nataka afe, sawa na afe. Hao utakufa vipi ukihuika? Ama utahuika vipi ukifa? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Hala yatajaza, haiwezekani kufanya nini? Kuwa kitendo kiwe kitakuwa kina nusu kwamba huyu amekufa lakini uhai, ama uhai lakini amekufa. Ni maneno ambayo hayaeleweki. Au imtina, ama ikazuilika itimao dhidaini, kutanganyika dhidi mbili ya kufa na kufa na kuhuika, imfuridha alikhtilaf, wakiwa wameelewana kwamba watanini wameamua kukhtalifiana, bwana huyu bwana hatakufa wala hatakuwa hai. Haya, na atakuwa vipi sasa? Hatukuelewana manake huyu hataki afe na huyu hataki awe hai. Tufanye sasa, tutukwelipe katika mawili urongo, hakuna litakalo kushikika katika masala hayo. Na ndio hapo aliponena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, lau ingekuwa kuna miungu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kungeharibika. Sasa wa imma ala tunafadha iradatuma, ama pengine wote wawili asisikizwe. Haya sasa bwana, wewe nataka hivi na mimi nataka hivi, kwa hivyo lisiwe lolote. Sasa itakuwa vipi? Fayuadila ajzihima, itakuwa sasa wameshindwa wote wawili, wamekuwa hawawezi kutekeleza leo watakalo. Sisi tutakufanya hili lakini hatukuelewana, kwa hivyo hakuna la kuwa, kwa hivyo kumepatikana ajizi, kwa hakuwezekani kuwa litekanalo. Au la tunfadhu iradatu hadima, basi mmoja bana, wewe bana, wewe keti kando bana, hebu hata nyamaza, mimi hata nitafanya mimi. Ikawa sasa mmoja atabidi awe mnyonge ni yeye, itabidi awe mmoja ni mnyonge, kwa sababu yeye ile takalo halikuwa, ule mwingine lake limekuwa. Kwa hivyo mwenye uwezo ni nani? Mwenye uwezo ni yule ambaye lake limekuwa. Fa yuaddi ila ajzihi, itapekea kwamba ashindwe pia. Wa ilahu la yakunu ajzan, na Mwenyezi Mungu hawi mwenye kushindwa. Kwa hiyo hizi ni maneno ambayo Ukizungumza na mtu ambaye ni basiti, kumwambia bana, leo ingekuwa kuna Mungu zaidi ya Mwenyezi Mungu tumjuaye mmoja peke yake, kisha huyu mmoja akataka hivi akataka hivi, itakuwaje? Utakuta mara nyingi mtu aweza kufahamu na kujua kweli hili jambo haliwezekani, akili yake afanya vizuri. Kia mtu mwenyewe amefinikwa na shetani, akili yake na hawa zake zimemshika, hataki kuelewa, basi hapo ni shauri yake, atakuwa ni mtu hakujaliwa kuelewa. Lakini kwa hoja ambazo tumezieleza, hoja basit, hoja za mtu yote, ukimwona barabarani ukizungumza naye maneno kama haya, aweza kukufahamu na kukuelewa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuifahamu Qur'an na kuielewa na kuifuata vile inavyotakikana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa afwa, shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.